Makao makuu yetu imekuwa na creativity ya hali ya juu, tunapitishwa kwenye turbulence kubwa, na kwa kawaida bahari iliyotulia haitoi nahodha imara. Sisi tumeprove kwamba tuna manahodha imara kwa sababu tunapita kwenye turbulence ambayo kihistoria hakuna chama kimewahi kupitishwa. Ukiacha vyama vya kiukombozi ambavyo vilipitishwa miaka 1950 kuja 60 wakati wa ukombozi wa bara la Afrika. Viongozi wetu wanatekwa na serikali iliyojaa hofu, serikali dhaifu ya Rais Samia. Watu wetu wanapotezwa, tunazuiliwa kila kona kufanya shughuli zetu kwa sababu Samia hana uwezo yeye na serikali yake kushindana na chama chetu kwa hoja, kwa sera. Wamefanya nchi yetu imekuwa maskini, wanauza rasilimali zetu kwa Wachina na wageni Waarabu, wazungu wanapewa mali zetu kwa bure kabisa, huku watu wetu wakiteseka. Kwa hiyo hawana namna wanaweza kwenda kujibu hoja hizo tukikutana kwenye meza, na ndio sababu pekee hofu hiyo ndio imemfanya Rais Samia kutumia vyombo vya dola kumkamata mwenyekiti wetu, kumfungulia kesi mbaya ya uhaini, kwa sababu ndio mshindani mkuu wa kwake ambaye anamwogopa sana, ili asiwepo wakati Samia anafanya hicho kinacho msimamo wa tu.